Wakiwa wilayani Kilosa mkoani Morogoro, baadhi ya wananchi wilayani humo wamekiri kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusu sumukuvu, hali inayosababisha wengi wao kuzalisha kuvu na kusababisha madhara yakiwemo kupatwa na saratani ya ini.
Naamini kulingana na mahoma jinsi yalivyokuwa mengi, kwa sababu watu wanavyoumwa homa zinakuwa nyingi, nasema inaweza kusema huyu jamaa malaria ni kumbe inaweza kuvu.
Basi utakuja ukuta muhindi ukitaka kutoe, basi unakuta linatoka dude fulani jeusi. Sasa na we mkulima, mwaka huu heka moja mtu kavuna debe moja debe mbili, na mengi zaidi anayakuta mahindi kama muundo ule, atayatupa babangu.
Nilikuwa naomba serikali kama inanisikia na mashirika ambayo yanasapoti kilimo, basi wangetuletea mbegu ambazo zinavumilia ukame, maradhi na pia zilizokuwa na kipato kikubwa kama walivyotujali kutuletea kinga za sumukuvu.
Akizungumzia magonjwa ya saratani ya ini na athari zake, afisa kilimo wa wilaya ya Kilosa anaeleza, huku mratibu wa mradi wa TANPAC wilaya ya Kilosa akieleza jitihada za kukabiliana na saratani ya ini kwa kushirikiana na wadau wengine.
Wizara kupitia mradi wa TANPAC wameamua kufanya kwa vitendo, kufundisha wakulima kwa vitendo kupitia mashamba ya mfano. Kwa hiyo wakulima wamekuwa na mwitikio. Mwanzoni walikuwa hawaelewi sumukuvu ni nini, lakini baada ya kupata elimu sasa hivi wanaelewa.
Zilishafanyika tafiti kipindi cha nyuma. Tulishirikiana na wenzetu wa IITA ambao walifanya tafiti kwenye vijiji kama 20 hivi, na matokeo ya tafiti yalionyesha kwamba Kilosa kuna uchafuzi wa sumukuvu kwenye haya mazao hasa mahindi.
Wizara ya Kilimo kwa kuona ukubwa wa tatizo hili imefika katika maeneo yanayokabiliwa na tatizo hili ikiwemo mikoa ya Manyara, Dodoma na Morogoro kutoa elimu kwa wakulima kuanzia kwenye maandalizi ya kilimo, uvunaji na hata uhifadhi.
Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa TANPAC imeendelea na mafunzo ya kufundisha kanuni bora kwa wakulima viongozi ambao wameteuliwa katika halmashauri mbalimbali nchini. Lakini kwa usimamizi tuliokuwa tunaufanya kama wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo, tumesimamia mafunzo haya katika halmashauri nne. Tulianza katika halmashauri ya Kongwa, halmashauri ya Kiteto, halmashauri ya Gairo na halmashauri ya Kilosa.
Nikiripotia EATV kutoka Kilosa mkoani Morogoro, mimi ni Mohamed Chumvi.